DRAKE ana ngoma mpya, yeah, ana ngoma mpya inaitwa Rescue Me na hii manake niokoe mimi, right? Sasa hii ngoma imeleta maneno mengi sana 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 mara baada ya DRAKE kuisample sauti ya Kim Kardashian akiwa anazungumzia talaka yake kutoka kwa KANYE West. Hey, watu wakasema hili dongo la KANYE West. Ngoma yenyewe inaitwa Rescue Me, alafu tena KANYE anaonekana kama anatapatapa hivi. Huyu DRAKE Drizzy atakuwa anamwimba Ye, KANYE West. Drizzy inakuaje? Umeona wamchokoza hii, watu ndo kama wanasema. Sasa baba mzazi wa DRAKE Drizzy anaitwa mzee Dennis Graham amewajia juu sana watu ambao wanatafuta BIFU kati ya mwanae pamoja na KANYE West, huku akisema kwamba DRAKE hajamwimba KANYE West kwenye wimbo wake mpya, lakini pia hajamwimba mtu yeyote. So Dennis Graham yanasema kwamba watu wasitafute mabifu mabifu hayo. Hakuwa akimuimba KANYE West wala hajaimba chochote kuhusiana na KANYE West. Ule ni wimbo tu, na kama umeusikiliza Rescue Me utakuwa umesikia sauti ya Kim Kardashian. Yes, sasa Dennis anasema kwamba kwenye wimbo wake mpya DRAKE hajamuimba mtu yeyote, na watu waache kutafuta tafuta maneno maneno ya kutafutiza hayo, waachane nayo. Watu wanasema eti amemuimba kwa sababu amesample ile sauti ya Kim Kardashian alipokuwa akizungumzia talaka yake kutoka kwa KANYE West kwenye mfululizo wa mwisho wa kipindi chao cha Keeping Up with the Kardashians. Sasa yeye amekataa kabisa kwamba mwanaye hajafanya kitu kama hicho, na watu waache kabisa kutengeneza BIFU lingine kati ya KANYE West pamoja na DRAKE Drizzy. So kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanadhani labda DRAKE Drizzy alikuwa anatupa dongo kwa KANYE West, toa hiyo dhana. Baba mzazi wa DRAKE Drizzy, mzee Dennis Graham, yeye anasema kwamba hakuna kitu kaa hiyo jomba. Hiyo ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jar, of course. I'm done just like that. Bye.